Changamoto hizi za makosa ya kingono, watu wanaadhibiwa kisaikolojia kutokana na yale makosa ambayo yanafanyika. Mtu anatakiwa afuate hatua gani kuhakikisha kwamba aidha kama jeshi la polisi mnaweza mkamsaidia pale ambapo anakuwa anapitia changamoto kama hizi?
Fanye kwanza asioge, asinawe ile sehemu za siri ambazo amefanyia hicho kitendo. Baada ya hapo aje kituo cha polisi, tutampokea pale, tutafungua faili, tutampa PF3, ataenda hospitalini kwa ajili ya matibabu kutokana na ile adha aliyopata. Lakini vile vile ile PF3 itajazwa na daktari, ambapo itakuwa ni miongoni mwa ushahidi ambao atautumia pale mahakamani. Lakini vile vile baada ya hapo, baada ya jada kufunguliwa, upelelezi utafanyika kuweza kubaini yule mtu ambaye amefanya kile kitendo kwa yule mama, kwa yule mtu. Kwa sababu inawezekana ikawa ni mwanamke peke yake, inawezekana ikawa ni mwanaume ameingiliwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo sasa ikishafanyika upelelezi, jada itaandaliwa, itapelekwa kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya hatua za kwenda mahakamani. Ishakamilika hapo, itapelekwa mahakamani na taratibu zingine za kutoa adhabu zitaendelea mahakamani kule. Kwa hiyo ni wasii tu wale watu ambao wamepitia hizi changamoto wasisite kuja kutoa taarifa kituo cha polisi kwa ajili ya kupata haki zao. Japokuwa ni makosa ya aibu kweli, lakini vile vile jinsi tunavyoyahendo, tunahendo kuficha ile privacy yake, kwamba ile asije akatambulika, tusije tukamvua ule utu wake kwa jamii. Kwa hiyo tunawahendo, kuna wataalamu ambao wamesomea kabisa upelelezi wa makosa namna hiyo. Kwa hiyo atastiriwa vizuri na haki itapatikana. Cha msingi tu aoneshe juhudi, aoneshe ushirikiano na jeshi la polisi kwa ajili ya kushughulikia hayo makosa.